Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wachungaji watano Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania wahitimu masomo ya chaplainsia. Idara ya wanawake ECT kufanya mkutano wa Injili kwa vyombo vya habari. Katika habari za kimataifa, kundi la waendesha baskeli la msaidia aliyepooza. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Kurasini yajipanga kuendelea kuwabariki wengi kwa njia ya nyimbo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molo Ntalima nikiwa hapa Hope Media STU. Idara ya huduma za wanawake Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania inatarajia kuwa na mkutano mkubwa wa Injili utakaoendeshwa kupitia vyombo vya habari vya kanisa mapema mwezi Novemba. Tunaungana na Baraka George kwa taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Bi Elizabeth Masele, amesema ifikapo tarehe 1 ya mwezi wa 11 idara itaendesha mkutano mkubwa wa Injili utakaorushwa na vyombo vya habari vya kanisa.
Idara ya huduma za wanawake katika jimbo letu lina miradi mikubwa mwaka huu. Na mradi wa kwanza ni mradi wa mkutano wa Injili ambao tunatazamia kufanya mwezi Novemba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Mkutano huu umelengwa kuwafikia watu wote, maana ni agizo la Yesu, enendeni ulimwenguni kote kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tumealika wanawake wote toka makanisani katika jimbo hili wahusike katika mradi huu kuchangia kwa ajili ya kufanikisha. Mahubiri haya yatarushwa kwenye redio zetu Morning Star pamoja na Rock FM, na tumepangiwa vipindi maalum kwa ajili ya mahubiri haya. Mahubiri yatafanyika usiku, yatarushwa usiku muda wa saa 2:30 mpaka saa 3:30.
Tumejipanga kwa ajili ya kuendesha huo mkutano kwa njia ya redio. Na hivyo basi tumejipangia kuchangisha michango, kila mwanamke aweze kutoa mchango kwa ajili ya kufanikisha huo mkutano. Na pia tumejiandaa kwamba kama wana wa kike tunahamasishana makanisani kwetu, kila watu katika makanisa yao kwa ajili ya kuandaa huo mkutano. Na katika kukusanyika kwetu tunajipanga namna ya kuweza kuwafikia wengine kupitia katika huo mkutano.
Nimezungumza na mratibu wa idara ya huduma za wanawake kanda Morogoro, Bi Neema Tuvako, naye amesema mkutano huo umemlenga kila muumini wa rika zote, hivyo ni vyema kuanza kufuatilia.
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunawaambia ulimwengu kwamba Yesu anarudi, na theme yetu ya mkutano inasema ujasiri tunapokaribia nyumbani. Tunatamani kwamba kila mwanadamu, kila mwenye nafsi aweze kupata ujasiri licha ya changamoto za maisha na mambo, wengine wanasema mambo ni magumu na nini, lakini katika neno la Mungu kuna tumaini ambalo watakaposikia kwa kweli na hakika litawapa ujasiri wa kusonga mbele.
Rai yangu ni kwa washiriki wote, maana mkutano huu unadhaminiwa na wanawake, lakini tunawalika hata wanaume wenye nia njema kushikamana pamoja nasi kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu. Karibuni tuweze kusapoti kazi hii na Injili iweze kuwafikia watu wote ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Mbali na mkutano huo, idara ya huduma za wanawake wanao mradi mkubwa wa kiwanja ambao utawasaidia kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zitawasaidia wao binafsi na kanisa kwa ujumla.
Ni shamba kubwa ambalo Lilinunuliwa muda mrefu. Tunazo ekari 47 kule Bagamoyo, eneo la Kidomole. Shamba hili lilikusudiwa kuweka miradi mbalimbali na idara ya huduma za wanawake. Ni mahala ambapo kutakuwa ni kituo cha uinjilisti. Na ninapoongea nanyi sasa hivi tayari tuna mambo kadhaa ambayo yameshafanyika. Business plan tayari imeshawekwa vizuri. Mambo ya fedha, makisio ya mradi huo tayari yameshatengenezwa na wataalamu, lakini pia mikataba ya mradi tayari wanasheria wameshaiweka vizuri. Ramani, ule mchoro tayari tunao, umechorwa tayari na wataalamu, na sasa hivi tunashughulikia hati ambayo kufikia mwisho wa mwezi huu wa Septemba tayari tutakuwa na hati miliki ya shamba hilo kutoka katika ofisi za ardhi pale Bagamoyo.
Idara ya huduma za wanawake imetoa wito kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa wamoja katika kujitoa na kushiriki katika kufanikisha miradi hii. Kutoka ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Wachungaji watano kutoka jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania wamehitimu mafunzo maalumu ya huduma ya chaplainsia toka makao makuu ya kanisa ulimwenguni. Tunaungana na Mwalimu Abraham Yeuze ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano jimboni humo kwa taarifa zaidi.
Haleluya.
Amina.
Endorsed Chaplain, Aprili 2021, Southern Tanzania Union. Hii pini imetoka Adventist Chaplains Ministries, East Central Africa Division.
Mm.
East Central Africa Division.
Amen.
Mungu akusaidie unapowahudumia wanadamu kokote, uwe chaplain halisi ndani ya moyo wako. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Akusaidie na kukutia nguvu.
Amen.
Kafanye vizuri katika uchaplain.
Ninashukuru kwamba nimepata kibali maalum, idhini ya General Conference ya kufanya huduma za kichungaji nje ya kuta za kanisa, yani chaplains. Hii ni huduma ya kiroho ambayo hutolewa kwa wale ambao wako nje ya makanisa katika taasisi kama vile shule, majeshi na kadhalika. Ninafurahi kwamba ni moja ya huduma nzuri za kuwafikia watu katika mahitaji ya kiroho katika mazingira yote katika jamii, na ni wito wangu kwamba wachungaji wengi zaidi waweze kwenda katika ubobezi wa kutumikia watu nje ya kanisa, wakiwakuza kiroho, wakiwasaidia kiroho, wakigusa hata wale ambao wamesahaulika. Tunaita huduma ya kuwa nao, ministry of presence, kuwa na wale ambao hawapo kanisani lakini nao wanahitaji mahitaji ya kiroho. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa kanisa kutupatia utambuzi huu maalum na kutupatia pini maalum kutoka katika ofisi zetu za ECD kule Nairobi. Tunamshukuru Mungu na ni wakati wa kuendelea kufanya kazi. Kuna uhitaji mkubwa wa kujifunza ustadi wa kufikia watu walioko nje ya kanisa na kuwahudumia na kuwajali na kuwapenda. Kwa hivyo tunapaswa kuwekeza zaidi katika kuwahudumia walioko nje, walioko katika taasisi kama mashule, walioko katika vyuo, kuwahudumia vizuri, katika majeshi kuwahudumia vizuri. Wale ni watu na wanahitaji, wana mahitaji ya kiroho ambayo ikiwa hayatafikiwa vizuri, ndipo unakuta mambo kama haya ya majanga ya watu kujiua yanaongezeka. Labda ni askari anaamua kujiua kwa sababu haoni msaada wa kiroho. Kwa hivyo wanahitaji msaada wa kiroho katika taasisi mbalimbali, na hiyo tunapaswa tuifanye kwa bidii zaidi kuliko tulivyofanya nyuma.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa langu la division ambayo wameweza kututambua sisi kama chaplain na wametuendorse kwa ajili ya huduma Ya kwa jamii na kwa watu ambao hawawezi kufikika kwa namna fulani. Na watu ambao wako mbali ni changamoto katika kufikika kwao, lakini kama kanisa limetutambua, limetupatia pini. Mimi namshukuru Bwana kwa ajili ya kutambuliwa huko, na mimi niko tayari kutumika kwa ajili ya kanisa, kufanya kazi ndani na nje ya kanisa. Nipende kusema tu ya kwamba kama chaplain tupo kwa ajili ya kuhudumia jamii, kuhudumia wale walioshindwa, waliokata tamaa, wale ambao hawafikiki. Kuna watu maalum kabisa, mfano wa majeshi, wengine wakiwa katika maeneo ya Navy mfano, maeneo mbalimbali, lakini pia mahospitalini, katika mataasisi mbalimbali tunatumika kwa ajili ya kutia watu moyo pale aliposhindwa mtu, anapokuwa amekata tamaa, sisi kama chaplain tunaingia na kushughulika nao. Nipende kusema tu kwamba chaplain wote ni lazima awe mchungaji, lakini wachungaji si lazima awe chaplain. Kwa hiyo sisi kama wachungaji tumepata kozi maalum ambayo inatusaidia kufanya jukumu hili kwa watu ambao ni wahitaji na nje ya kanisa, kwenda nje ya kanisa na kuhudumia watu. Nipenda kusema tu kwamba namshukuru na kumtukuza Bwana kwa ajili ya hili, mimi niko tayari kutumika katika kazi hii ya huduma za chaplainsia. Kuna wakati tunakwenda kwa watu ambao wamefika kweli wamekata tamaa kabisa, na kuna wakati fulani tutakwenda, kuna kipindi ambacho unapaswa kutulia kabisa, hata kuongea unapaswa kuongea, unasikiliza, unamtia mtu moyo. Lakini niseme tu kwamba katika huduma za chaplainsia, kama chaplain sisi tunakwenda zaidi zaidi ya mchungaji, na tunakwenda kwa ajili ya kuwafikia watu wenye watu maalum pia ambao wako nje ya kanisa, kwa niaba ya kanisa, kwa ajili ya kuwatia moyo, kukutana na Mungu wao. Na kuna wakati fulani mtu anafika sehemu anamwona Mungu ni mbaya, Mungu hafai katika maisha yake, maana anaona mambo ni magumu. Sisi kama chaplain tunaingia kumsaidia kwanza, na zaidi hapo tunamuonyesha Mungu ambaye anaweza kumsaidia katika kutoka katika ile changamoto aliyonayo. Kwa hiyo kama chaplain tunamtukuza, mimi namtukuza Mungu, kanisa limeniamini, kanisa limenitambua, niko tayari kutumika popote pale nitakapotumwa na kanisa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Naam, hongereni sana na asante sana Mwalimu Abraham Youze kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wameaswa kuendelea kujali huduma za kiroho katika kusaidia ulimwengu uliopotea na wenye changamoto mbalimbali ikiwemo mmomonyoko wa maadili. Kutoka jijini Dodoma tunaungana na Gim Galafoni aliyetuandalia taarifa zaidi.
Kwaherini watu wa Mungu, sisi twaelekea mbinguni juu kwa Yesu. Uliyebaki katika dhambi, sisi twaenda na Bwana Yesu.
Umefika wakati nitoe wito kwa washiriki kujali huduma za kiroho, maana ndipo sehemu zinapotengeneza maadili na tabia njema na mwenendo mzuri katika ulimwengu. Kwa hiyo washiriki wenzangu wa Adventista wa Sabato, natoa wito kwa ajili ya kuhudhuria makambi, kukambika ili tujilishe kiroho, na kwa kutokana na makambi na kujifunza kwetu ikawe sababu ya kuubadilisha na kuusaidia ulimwengu. Natoa wito kwenu nyote kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Wako vijana wenye umri mdogo wanaojiingiza katika mambo yasiyo sahihi kijamii, na jambo lolote lisilo sahihi kijamii inamaanisha hata mbele za Mungu aliko sawa. Kwa hiyo ni shauri wazazi pamoja na shule hizi za kuwajengea watoto akili na uwezo kielimu, tuwasogeze pia watoto kwa kanisa kwa ajili ya kupata hekima, busara na malezi sahihi na mwenendo ulio bora wa maisha utakaomletea tija ya mahusiano bora na jamii na kumfanya aweze kuwa mtoto bora na kijana bora katika ulimwengu wa sasa.
Kwa kweli tumeuona mkono wake Mungu, tumeuona uwepo wa Roho Mtakatifu, watu wamefurahia, watu walikambika kwa wingi, zaidi ya watu 200 walikambika hapa. Kwa hiyo kambi limekuwa na mafanikio makubwa sana. Si kukambika tu, lakini pia tumeongoa roho, tumebatiza watu takriban 28, na kikubwa zaidi ni kujiandaa kwa ajili ya kambi jingine. Mara nyingi tumekuwa wakati mwingine tunafikiria kwamba kambi linapoisha sasa kila kitu kimefanya nini? Kimeisha. Tunaanza kusubiri tena mpaka kambi litakapokaribia la mwakani ndio tuanze maandalizi. Lakini kiukweli tumefundishwa hata na mhutubu wetu mkuu Pastor Peter John ya kwamba tunapomaliza makambi, tunapomaliza kambi la mwaka fulani ni mwanzo. Kwa mfano leo tunamaliza makambi, kesho ni mwanzo wa kambi la mwaka 2023.
Miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli kambi hili limefanya ni pamoja na malezi kwa vijana, ambapo kulikuwa na darasa rasmi la vijana wote kuanzia umri wa miaka 5, 6 mpaka 25 walikuwa na darasa rasmi La kuweza kufundishwa, kuonywa, kuongozwa katika maadili ambayo kwa jumla kanisa linafundisha sana. Ukihitaji kijana wako alelewe kimaadili, tunamkaribisha katika kanisa la Waadventista wa Sabato, au wawaone wazazi wa Waadventista wa Sabato walio jirani, wanaweza wakawaongoza kuweza kuzingatia sana maadili ya vijana wetu wakue katika ubora wake na baadaye wafae sana kuwa watu bora katika dunia hii.
Faustin Mgarafoni, Dodoma.
Asante sana Gim Galafoni kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tazamaji, ninakupitisha katika maeneo mbalimbali ya jimbo kuu la kusini mwa Tanzania ambapo vijana wa Kiadventista wa chama cha watafuta njia wameshiriki pamoja na vijana wengine ulimwenguni kusherehekea miaka 72 ya kuwepo kwa chama hicho.
Watafuta njia 2022 nitakwenda kubadilisha ulimwengu.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, ndugu Elia Msimu Mwanga, mratibu wa chama cha watafuta njia mtaa wa Salasala, amesema chama cha watafuta njia ni chama bora na kina mafunzo mengi mazuri ya kumjenga mtoto katika nyanja zote.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Pathfinder ni chama kizuri ambacho kinawaleta watoto wengi kwa Mwenyezi Mungu. Pia ni chama ambacho kina mafunzo ya kimwili, kiroho na kiakili. Kwa mtoto yeyote anayekuja katika chama hiki lazima atapata mafunzo ya namna hiyo. Lakini pia chama hiki kina mafunzo mengi ambayo yanawasaidia watoto. Kuna mafunzo ya nishani, pia kuna mafunzo ya pini.
Naye Mwalimu Emmanuel Chisumo ametoa wito kwa wazazi wote kuwaruhusu watoto wao kuja kwenye idara hii, maana kuna mafunzo yanayowajenga na kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye.
Ninatoa wito kwa wazazi ambao wana watoto ambao hawajajiunga bado katika chama hiki, kutambua kwamba chama hiki ni chama ambacho kinawaandaa watoto kuwa viongozi wa baadaye. Maana tunatambua kwamba tunapoandaa watoto katika umri huu mdogo, wanapofika katika umri mkubwa ni rahisi sana kulihudumia na kulisaidia kanisa katika mambo mengi. Kwa hiyo ikiwa kuna mzazi yeyote bado hajawiwa kumruhusu mwanaye aweze kujiunga katika chama hiki, nadhani hajachelewa sana, ni wakati mwafaka wa kuweza kujiunga katika chama hiki ili kusudi aweze kupata mafundisho atakayomwandaa katika maisha yake pia ya kiutu uzima.
Waweze kujiunga na idara hii ya huduma za vijana, na wala wasije wakaona kwamba labda wana mambo mengi, labda changamoto. Hapana, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, hakuna linaloshindikana kwa Bwana. Hivyo tukiamua kwa pamoja, tuna uwezo mkubwa wa kujiunga ndani ya hii idara, kuanzia vijana wadogo hadi vijana wakubwa, na kwa pamoja tukishirikiana, kazi ya Injili tutaimaliza. Kama leo ambavyo moto wetu ulikuwa unasema kwamba tuubadilishe ulimwengu. Hivyo ni wasii vijana wote wajiunge katika idara ya vijana, pamoja tutaweza kubadilisha ulimwengu.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, vijana hawa watafuta njia wamesema.
Nimejifunza mambo mengi vikiwemo watafuta njia ya kujitegemea katika maisha yao, pia kuweza kujilinda kupitia mambo mbalimbali. Pia natoa wito kwa vijana wenzangu ambao hawajajiunga na chama hiki, wanakosa mambo mengi kama kujitegemea wenyewe. Katika chama hiki tunajifunza ukambikaji ambao unaweza kutusaidia sisi kama vijana kujitegemea na kwenda kutangaza habari njema Kwa watu wengine na kwenda kuubadilisha ulimwengu.
Tunatakiwa tubadilishe ulimwengu kwanza katika ulimwengu wetu, ndipo twende tukabadilisha ulimwengu wengine. Katika chama hiki nimejifunza mambo mengi kama kushika somo la asubuhi na kuomba, kujitegemea wewe binafsi, kuishi maisha mbali na nyumbani kwenu, yani ukambikaji. Nimejifunza matembezi na kuwa na kichwa na utii mbele za Mungu.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, ni mimi Nakumbukwa Mbia.
Ni katika kuadhimisha siku ya vijana watafuta njia duniani, ambapo wazazi na walezi wameaswa kuendelea kuweka kipaumbele cha kuwaruhusu watoto kujiunga na vikosi vya vijana ndani ya kanisa ili kuwajengea maadili mazuri katika ulimwengu huu wenye changamoto ya maadili, ikiwemo kuibuka kundi la vijana wanaotishia usalama wa raia pamoja na mali zao almaarufu Panya Road. Na hapa mzee wa kanisa la Adventista Sabato Kikuyu jijini Dodoma, Gideon Mafiri, amesema wao kama kanisa amekuwa akiwapa kipaumbele cha malezi bora vijana.
Kama kanisa tumeadhimisha siku hii kama ambavyo kalenda ya ulimwengu inavyoelekeza, na vijana wetu wameshiriki katika huduma mbalimbali siku ya leo, kuanzia uendeshaji wa shule ya Sabato bili mchana. Kama kanisa la Waadventista wa Sabato Kikuyu huwa tunawapa kipaumbele vijana wetu. Nipende kuwasihi wazazi kwamba pale ambapo vijana wao wanaitwa kuja kanisani kwa ajili ya kujifunza, wawapatie hiyo fursa, wasiwazuie vijana wao nyumbani. Ni kweli kulingana na mmomonyoko wa maadili duniani sasa hivi, vijana kama wakija kanisani watajiepusha na mambo mbalimbali. Sasa hivi kumekuwa na changamoto ya vijana kujihusisha katika vitendo vya uhalifu na hata wengine kuitwa panya road. Lakini wazazi wakiwaruhusu vijana wao kuja kanisani, changamoto kama hizo wataziepuka na zitakuwepo katika jamii.
Kiongozi wa vijana Yusuf Kasanzu anatoa wito kwa vijana kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zote.
Programu ambazo tumejiandaa idara ya huduma ya vijana ni pamoja na kutunukiwa vyeti kwa vijana ambao walihusika katika bonanza la michezo la mazoezi ya viungo. Pia nipende kuwaasa vijana ya kwamba tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tuje kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, na Mungu anatarajia tuimalize kazi, maana asilimia kubwa ya washiriki kanisani ni vijana.
Nao baadhi ya vijana watafuta njia wakazungumzia umuhimu wa siku hiyo kwao.
Kwa majina naitwa Geoffrey Gideon Mafwili, ni kijana wa kanisa la Adventista wa Sabato Kikuyu. Siku hii ya Pathfinder Day tumeweza kuifurahia, na wazazi natoa wito kuwaruhusu vijana wetu wakaweza kuja kanisani na kujifunza mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Patricia Henry Mwansasu. Kwa siku hii ya leo ya Pathfinder Day kulikuwa na vitu mbalimbali vizuri kama kuhudumu. Naomba wazazi wanunulie watoto lesoni na watoto mbalimbali ambao hawana sare. Kuna muda mtoto akiwa hana sare afu wenzake wana sare, anakuwa anajihisi vibaya.
Kwa majina naitwa Salome Silvester, nipo chama cha watafuta njia, na leo ni siku yetu, tunafurahi. Siku hii ni nzuri kwetu. Ujumbe kwa wazazi na kwa watoto wenzangu ninatoa kwa kusema tunatakiwa tuwe tunakuja kanisani Jumamosi na wazazi kuwanunulia watoto wao lesoni.
Haya mbele watu nasi njiani, inueni mioyo nanyi sifuni, heshima na sifa yake Mfalme.
Kwa waumini wote, twendeni kwa jina la Bwana. Bwana awabariki sana. Kila mnapopigana vita mahali fulani, vita kati ya wema na ubaya, pigana kwa jina la Bwana na Bwana atakupa ushindi. Ninawatakia heri na baraka katika siku ya watafuta njia. Tunaposhirikiana na wenzetu katika ulimwengu, leo tunashuhudia baraka za Bwana. Ninawatamkia baraka hizi watafuta njia pamoja na wavumbuzi. Bwana awapatie makuzi mema. Bwana awapatie afya njema. Bwana awafanikishe katika maisha ya kiroho. Bwana awapatie ushindi mpaka shuleni. Akawasaidia wanaotaka kuwa madaktari wakawe madaktari. Akawasaidia wanaotaka kuwa wanasheria wakawe wanasheria. Akawasaidia wanaotaka kuwa marubani wakawe marubani. Akawasaidia wanaotaka kuwa wafanyabiashara wakafaulu kuwa wafanyabiashara. Bwana akajipatia hata rais wa nchi miongoni mwenu. Bwana akajipatie wabunge miongoni mwenu watakaoliinua jina la Bwana.
Naam, hongereni sana vijana na hongera pia kwa kanisa kwa kuwa na programu hizi nzuri zinazoendelea kuwajenga vijana. Na hivi sasa mtazamaji, tunapata nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Naam, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini. Karibu sana katika wasaa mzuri wa Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George nikiwa hapa katika ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ICT. Leo tunakwenda kuzungumza na Neema Tovako. Huyu ni mratibu wa idara ya huduma za wanawake katika kanda ya Morogoro, na kikubwa zaidi ambacho tunakwenda kuzungumza naye siku ya leo ni kuhusu mkutano wa wanawake katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania utakaoendeshwa kupitia vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nasi tumeona ni vyema basi kuzungumza naye ili atueleze kwa undani zaidi. Karibu sana Neema.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tueleze mkutano huu ni mkutano wa aina gani, lakini pia utawahusu wakina nani zaidi?
Huu kwa kweli ni mkutano wa Injili ambao kwetu sisi wanawake wa ECT kwetu ni mradi mkubwa sana wa kuongoa roho. Kwa hiyo una sisi wanawake kuanzia kule Zanzibar, Pemba na Unguja, Pwani, Dar es Salaam na Morogoro. Wote hawa tukiwa chini ya uongozi wa mkurugenzi wetu Mama Elizabeth Masele, tunakusudia kufanya huo mradi ifikapo ambapo utaanza ifikapo tarehe 1 Novemba hadi 31 mwaka huu. Yeah.
Sawa, nimepata taarifa ya kwamba utarushwa kupitia vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunazo radio, tunazo TV. Pengine ni mkutano huu utarushwa kupitia radio na TV au ni radio tu peke yake?
Mkutano huu tumeona kwamba kwenda mbali zaidi hata kwa wale ambao hawana TV. Kwa hiyo tukaona kwamba tukitumia Morning Star na Rock FM, vyombo hivi vya habari vinaweza kufikisha mbali ujumbe huu. Kwa hiyo redio hizo mbili zitatumika zaidi. Yeah.
Sawa, mkutano huu unadhaminiwa na wanawake katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania. Pengine wahudumu ambao watakaoweza kupata nafasi ya kuhudumu katika mkutano huo utahusu wanawake tu peke yao au itakuwa ni tofauti?
Wahudumu hawa tutakuwa na wahudumu wa masuala ya afya, halafu kama unavyojua kwamba afya ni changamoto kubwa sana kwa sasa, lakini pia tutakuwa na mhudumu anayeshughulikia swala la kaya na familia. Na tukisema kaya ni zaidi hata ya wanandoa, familia ni kaya kwa kila kaya, iwe ni wajane, wagane, wote wataguswa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tutakuwa sasa na neno la uzima.
Kwa hiyo tutakuwa na wahudumu ambao wanashughulikia nyanja zote hizo tatu. Yeah.
Sawa. Nilitamani nifahamu ni kwamba ni wanawake tu pekee yao ambao watakaohusika au kuna jinsia nyingine tofauti?
Katika wahudumu tuna jinsia mbalimbali kwa sababu hadhira yetu inategemea mahitaji. Hivyo tumeweka wahudumu wako wa kiume, wako wa kike na wote tutabarikiwa. Yeah.
Malengo ya mkutano huu ni yapi hasa, Neema?
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunawaambia ulimwengu kwamba Yesu anarudi, na theme yetu ya mkutano inasema ujasiri tunapokaribia nyumbani. Tunatamani kwamba kila mwanadamu, kila mwenye nafsi aweze kupata ujasiri licha ya changamoto za maisha na mambo, wengine wanasema mambo ni magumu na nini, lakini katika neno la Mungu kuna tumaini ambalo watakaposikia kwa kweli na hakika litawapa ujasiri wa kusonga mbele.
Amina, mmejipangaje basi kuhakikisha jamii inapata nafasi ya kusikiliza mahubiri haya, lakini pia unaweza ukatueleza mkutano huu utarushwa kupitia majira ya saa ngapi ili watu basi wawe tayari kusikiliza na kufuatilia?
Ya jeshi la wanawake, unajua tuna msemo tunasema wanawake ni jeshi kubwa. Kila mwanamke amehusishwa katika conference yetu ya ECT. Kila mwanamke kama mwanamke anachangia. Kuna magoli ambayo yamewekwa na watakumbuka tu Islam na Pwani, magoli tumepatiwa, tumeyaweka vizuri pamoja na Wamorogoro. Kila mtu sasa anapaswa kufanya bidii kuhakikisha kwamba anakamilisha mchango wake kusudi tuweze kufanikiwa kufanya maandalizi mapema, kwa sababu muda umekaribia. Tunatazamia kwamba ikifika mwisho wa mwezi huu wa 9 tarehe 31 tuwe tumeshaweza kulipa hata vianzio vya mkutano, na wanawake kwa kweli wameamka na wengi sana wamechangia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa na bajeti iko vizuri kabisa, maana kila mwanamke anajisikia kuwa sehemu ya mradi huu wa Injili.
Pengine tunapoelekea kuhitimisha sasa, kipi ambacho natamani kuzungumza na mwanamke ambaye anatazama, lakini pia kipi ambacho natamani uzungumze na muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato?
Kwanza kabisa niweze kumwalika muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kumwandaa mtu mmoja, wawili, watatu, hata 10, lakini usikose japo mtu mmoja kumwandaa kusikiliza mahubiri wakati tarehe zile zitakapofika na mida ile tuliyopanga. Asubuhi, vipindi vya asubuhi vya afya na familia vitaanza saa 2:30 hadi saa 3 asubuhi. Kumbuka ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza redio kwenye simu yako, unaweza ukasikiliza ukiwa nyumbani, ukiwa barabarani, ukiwa kazini. Lakini pia jioni, mshiriki tafadhali uandae mtu saa 2:30 usiku mpaka 3:15 tutakuwa na kile kipindi cha neno la matumaini ambalo linatutia ujasiri. Kwa hiyo nilitamani kwamba kila mshiriki kanisani tunatamani hivyo kwamba awe ni sehemu ya mkutano huu, maana sio wanawake peke yake, wanawake na wanaume na washiriki wote tunaungana kwa ajili ya kwenda kupeleka habari njema kama vile ambavyo Mwokozi wetu alituagiza.
Amina, asante sana Neema, Mungu akubariki na nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Na mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa Neema Tovako. Huyu ni mratibu wa idara ya huduma za wanawake katika kanda ya Morogoro, na bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri namna ambavyo amefafanua kwa uzuri zaidi mkutano huu wa wanawake utakavyoendeshwa katika vyombo vya habari vya kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Ni kupitia Morning Star Radio na Rock FM. Na mpaka hapo mimi sina la ziada. Asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivi sasa mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima. Ninaamini.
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 Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Wengi watakaoangamia kwa nyakati zetu hizi, kwa wakati wetu, kwa kizazi chetu, ni wale ambao hawaamini kwamba kweli Mungu ataimaliza dunia hii, ataikomesha, ataifutilia mbali, lakini kwa moto. Wenye kuamini wataweka mikono yao katika ujenzi wa safina ya Bwana. Bwana asifiwe. Wataweka mikono yao kwenye ujenzi wa safina ya Bwana. Nakumbuka wakati wa Nuhu, Mungu hakumwambia Nuhu apite apige baragumu, apige tarumbeta, aite watu wengi waje wamsaidie kujenga. Mnasikia naongea nini? Kulikuwepo na watu. Mama White anaandika anasema hata wengine walijaribu jaribu kumsaidia, lakini agizo la kujenga safina alipewa mtu mmoja tu. Mmoja tu. Wengine hawakupewa. Na hivyo sisi wa kanisa la Karo, usingoje mpaka watu wote waweke mikono yao katika ujenzi wa kanisa. Huwa haifanywi na wote, inafanywa na wachache wenye moyo. Kwa hivyo wanaomjengea Mungu safina yake, wanaomjengea Mungu kanisa lake, huwa si wote, huwa si wote, ni wachache ambao, narudia, moja, wanaamini Mungu analosema ni kweli. Akisema nitaenda kuiangamiza dunia hii kwa moto, wanaamini kwamba Mungu wetu, Malaki 3:6 anasema maana mimi ni Bwana na hivyo sina kigeugeu, nikisema ndio sitabadili niseme ulimi hauna mfupa nilikosea. Mungu akisema amesema, haibadiliki. Akisema atakuja kuiangamiza dunia hii, ni kweli atakuja kuiangamiza. Na wale wenye imani ndio watakaoweka mikono yao katika kazi njema ya kumjengea Mungu nyumba yake ya ibada, safina yake ya leo, ili watu watoke kona zote za dunia wakimbilie ndani ya safina kwa ajili ya kuokolewa kwao, kwa ajili ya wokovu wao, kwa ajili ya uzima wao na kutayarishwa kwa uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ninawapongeza sana wote ambao mmeweka mikono yenu kwenye ujenzi wa hii safina, kwenye ujenzi wa hili kanisa. Kwa imani ninaona kanisa hili likikamilika. Kwa imani ninaona jengo hili likipauliwa. Kwa imani ninaona likiwekewa paa. Kwa imani ninaona likiezekwa kwa bati za maana. Na kwa imani ninaona watu wakimiminika maelfu, sio 300, 500, maelfu wakitokea kona zote wakiingia humu, maana wanajua wanakuja kukutana na Mungu Bwana wao ndani ya jengo hili. Mahali pengine nisema ni ofisi ya Mungu, mahali ambako mama fulani aliyeshindwa kupata uzao akiingia humo ndani akamweleza mzee, baba yetu wa mbinguni, tumbo lake litafunguliwa. Atakuja mwenye ugonjwa ambao madaktari wamemwambia huenda utapona, lakini akiingia kwenye ofisi yake baba na akamlilia baba kwa imani, imani hiyo itamfanya baba mponye ndani ya ofisi yake. Ninamwona mama fulani, baba fulani ambaye biashara yake imeyumba, shughuli zake zimeharibika, anakuja humu ndani na anamlilia na mambo yake yanabadilika. Kwa namna fulani tunamwona mtu ambaye dhambi zimemsonga hata hana matumaini tena, amekata tamaa kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya zinaa na kwa ajili ya uovu mwingine wote. Anaingia hapo ndani, Mungu anafanya tofauti, anambadilisha. Naye ninamsikia akisema, Mungu wangu, tazama ya kale yamepita, nimeyafanya kuwa mapya.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na hivi sasa ni kualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika channel ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa na mtangazaji wetu Hamisi Muhammad.
Lala kama mtoto. Hakuna mashaka mbele ya hakimu katika mfumo wa sheria yanayoumiza sana kama mashaka ya dhamiri. Watu wanaweza kukosea kusoma nia au sababu ya kutenda jambo fulani. Wengine watakazana kuvuruga kumbukumbu zetu. Wakati mwingine hukumu ya kiraia itaonekana kuwa kipofu pale inaposhindwa kuona ukweli, lakini sauti iliyoko ndani yenye wito wa kuwajibika haiwezi kupuuzwa wala haiwezi kusubiri uamuzi wa mahakama. Hisia za uadilifu zilizowekwa ndani ya kila mmoja zinatukumbusha kile ambacho mahakama haiwezi kufahamu, kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3 fungu la 23. Ehe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mika 6 fungu la 8. Hakuna hata mmoja, hata wewe wala yule anayemfahamu kuwa ni mwema kadri ya uelewa wako, aliyewahi kufikia kiwango hiki. Lakini kuna mmoja anayeweza kutufanya kuwa sahihi na Mungu sasa na hata milele. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza. Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Waibrania 7 fungu la 24 na 25. Kwa sababu ya neema, dhamiri yako inaweza kuwa safi kabisa. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Zaburi 4 fungu la 8. Kwa hiyo dumu katika neema.
Na mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zilizotakiwa katika imani na taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni katika toleo la Kiswahili la gazeti la Waadventista Duniani likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umebarikiwa na maneno ya neema, na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wachungaji watano jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania wahitimu masomo ya chaplainsia. Idara ya wanawake ECT kufanya mkutano wa Injili kwa vyombo vya habari. Katika habari za kimataifa, kundi la waendesha baskeli lamsaidia aliyepooza. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Kurasini yajipanga kuendelea kuwabariki wengi kwa njia ya nyimbo. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kundi la waendesha baskeli 33 kutoka nchini Puerto Rico limeendesha baskeli kwa muda wa siku 3, lengo likiwa ni kumsaidia mwenzao aliyepooza kuanzia mwaka 2016. Kwa habari zaidi tunaungana na Nakumbukwa Mbia.
A group of 33 cyclists pedaled 280 miles across Puerto Rico for 3 consecutive days as part of
Kundi la waendesha baiskeli 33 waliendesha umbali wa maili 280 kwa muda wa siku 3 katika nchi ya Puerto Rico wakiwa na kauli isemayo endesha kwa afya. Tukio hili lilidhaminiwa na Waadventista wa Sabato huko Mayagüez wakishirikiana na wachungaji wa Kisabato wakiwa na lengo la kuhimiza ufahamu juu ya afya bora kupitia kuendesha baiskeli. Lengo lao ni kumwezesha kupata chombo cha usafiri kitakachomsaidia kwenda kwenye mazoezi ya viungo. Na kundi hili lilifanikiwa kwenda nyumbani kwao Rivera na kupata wasaa wa pamoja naye kuomba naye, ikiwa ni sehemu ya kumtia moyo na kuonyesha kwamba bado yeye ni wa thamani. Lakini pia walifanikiwa kufungua akaunti maalum ambayo watu wameweza kuendelea kumsaidia. Tunaweza kubadilisha ulimwengu kwa kuwajali wengine.
Asante sana Nakumbukwa Mbia kwa habari hizo za kimataifa. Na tunaendelea kuwapongeza wale wote ambao wametumia fursa hizi za michezo kugusa mahitaji ya jamii. Tunao vijana katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania ambao wamekuwa wakijihusisha na programu hizi, na tunaamini ipo siku watatumia fursa hizo kugusa mahitaji ya jamii pia. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika habari za muziki na maburudisho tunapata nafasi ya kuisikia kwaya ya Kurasini kutoka hapa jijini Dar es Salaam, kwaya ambayo imekuwa ikifanya uinjilisti kwa muda mrefu kwa njia ya nyimbo za Injili, na hivyo basi siku ya leo tutapata nafasi ya kuwasikiliza, ambapo hivi karibuni wametoa matoleo mengi mapya kwa santuri muonekano.
Nalifurahi waliniambia, twende nyumbani, nyumba ya Bwana. Njoni tusemezane, Yesu yupo, atafungua gombo la Isaya. Kama ni shida zetu tumweleze, atasikia wakati wote.
Naitwa Joseph Ola, Mmoja wa walimu watatu wa kwaya Waadventista wa Sabato Kurasini. Kwaya yetu ya Kurasini kwa mwaka huu tumesajili waimbaji 92. Tumekuwa tukihudumu katika huduma mbalimbali za kiroho, makambi pamoja na kanisani kama wahudumu. Lakini pia tumekuwa tukihudumu kwenye makanisa mbalimbali, sabato za wageni, pia kualikwa kwenye mikutano mbalimbali ya kidini. Tumefanikiwa kurekodi albamu 45 na 46 ya audio tumerekodi tayari, na karibuni itakuwa inatoka. Tuna video pia ambazo tumezirekodi, na kwa sasa tunafanya pia video moja baada ya nyingine, sio kama vile tulivyokuwa tukifanya zamani kwa album. Sasa hivi tunafanya moja moja na baadaye tunaweka kama album. Hayo ni mabadiliko ambayo tunayo kwa kwaya yetu ya Kurasini, na unaweza ukaona mabadiliko kuanzia wimbo wetu ambao umetoka hivi karibuni ukiitwa Gombo la Isaya. Utaipata sasa hivi kwenye YouTube ya kwetu. Ukiingia Kurasini SDA Choir utaipata. Na pia hivi karibuni tunaenda kurelease tena wimbo mwingine unaosema Sitaki Kujua, ambao pia umefanywa na Active Dream Studio. Unaweza ukapata mabadiliko fulani ambayo tunayo. Na pia tunaenda studio tena hivi karibuni, kuna wimbo ambao tunaenda kutengeneza ambao umetengenezwa na vyombo zaidi ya vyombo 6 au 7, utakuwa ukipigwa live. Wimbo unaitwa Ebeneza. Karibuni tu mtauona. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tunayaona na mabadiliko tunayoona kwenye kwaya yetu. Ndani ya miaka miwili mitatu ijayo, Kurasini yetu itakuwa sio ile ambayo watu wameizoea. Nafikiri mnaweza mkaona, maana kuna mabadiliko ya walimu toka tulipokuwa na mwalimu wetu Kibaso, sasa tumebaki wengine ambao ni vijana, na tunafanya pia vitu vingine tofauti ambavyo vinaendana na wakati. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo tutarajie kuyaona ambayo yatakuwa ni ya kumtukuza Mungu, maana Kurasini imekuwa ni kioo kwa kwaya nyingi za Tanzania na Afrika Mashariki. Watabadilika kutokana na kile tunachokitoa kwa sasa. Karibuni mtufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Mtatupata kwa jina la Kurasini SDA Choir YouTube. Kwenye iTunes utapata album zetu zile za zamani, na pia kwenye Boomplay utazipata. Ukiandika tu Kurasini SDA Choir utazipata. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii, Facebook utatupata. Tufuatilie, utapata updates ya kila kitu kinachoendelea Kurasini na kitu gani tunatarajia, kitu gani tunafanya, tuko wapi, tunafanya nini, vyote utavipata. Karibu sana Kurasini, tunawapenda.
Hekaluni mwa Bwana, nyumbani mwa Baba siondoki kamwe. Gombo la Isaya linasomwa pale moyoni ni amani. Njoni, njoni tusemezane kwenye chuo cha kupata habari njema, mwangazo wa neno la Mungu, dunia yote ikae kimya hekaluni mwa Bwana.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umebarikiwa sana na hongereni sana wanakwaya wa Kurasini kwa kuendelea kudumu katika huduma hiyo ya uinjilisti. Mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Maoni ya Hezron Paulo wa Kasulu, Kigoma, yanasema washiriki baadhi baada ya ibada kuisha wanaenda kufanya anasa kwenye baa kama inavyoonyesha kwenye picha hiyo. Hebu tuache anasa za dunia hii ambazo zinapita kwa muda tu, bali tuabudu kwa kichwa, roho na kweli.
Naam, mpenzi mtazamaji, nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Usiku pia mchana watafuta ya dunia, hayo yamejaa laana, ingawa yanavutia, yawaumiza vijana na wazee pia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Yawaumiza vijana na hata wazee pia. Wengi walikufa jana na leo hawajafikia, na wewe usipojikana kesho hautaifikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Takufaidia nini ukiipata dunia na vyote vilivyo ndani unavyofikiria, ukapoteza nishani Mungu alokuandalia? Yatafute ya dunia, mambo yasiyochakaa. Kwa nini hutulii unapotazama njia, na wala upangilii unaanza kukimbia? Wajifanya mtalii na kumbe hujatulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Wajifanya una pesa kwa mavazi kuvalia, unajifanya watesa pombe kali kutumia, unajiita profesa unga mwingi kubugia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Ukiwaona wavulana moyoni unazimia, ukiwaona wasichana moyoni unawafia, kama kichaa mchana nguo unawavulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa.